Ukiachana na hii kwamba mtu amekutana na ngoma kwenye peji ya msanii fulani au celebrity fulani mkubwa, kuna ile impact ya moja kwa moja.
Oh yeah.
Kwa mfano mtandao kama TikTok, wewe sasa hivi ukitumia sound ya wimbo fulani TikTok, labda umetumia sound ya Tyla Water, kile kipande ambacho kinaplayiwa kwenye video yako pale, ile inakauntiwa kama stream, na zile streams zinakuwa hazipewi thamani ya moja kwa moja kama stream ambayo utaipata kwenye
Yeah.
YouTube.
platform fulani ya kustream, lakini baadaye zinakuja zinajumlishwa, inapatikana stream kamili.
Yeah.
That's why sasa hivi kwenye Billboard kuna Billboard chart za TikTok, ngoma inayofanya vizuri TikTok, lakini pia zile streams zinajumlishwa kwenye majumuisho makubwa,
Mm. Oh yeah.
Hivi na Instagram pia?
na baadaye huenda ukaingia kwenye chart za Billboard za Hot 100.
Okay.
That's why ilitokea hivyo kwa Diamond Platnumz na Komasava.
Yeah.
Baada ya Chris Brown kuicheza ile pale, ikawa na impact mpaka akaingia kwenye chati za Afrobeat, lakini wasanii wengine kama Tyla, ngoma yake ilienda zaidi mpaka ikaingia kwenye Billboard Hot 100.
I love ni want it.
Calm Down iliingia kwenye Billboard Hot 100, Love Nwantiti pamoja na Libianca iliingia ya People ile iliingia kwenye chati za Afrobeat.
Ya people.
Kwaku the Traveler ya Black Sherif iliingia kwenye chati za Afrobeat.
Of course.
So the impact ipo. Tufanye kazi, wasanii hadi watu wa mbele mashuhuri watumie ngoma zetu.
Yani.